Baadhi ya watu watahisi labda hauja move on kutokana na kile ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma. Hii ngoma unaipiga sana alafu naweza nikasema kama kuna kamsisitizo fulani hivi umekaweka on the time ambao unataka kuperform. Ulimwambia engineer Harris kama sikosei, ukamwambia bwana mimi ulimwambia kwanza Ommy Dimpoz unafurahi sana kama wewe sio Yanga hivi, alafu pia ukamwambia na engineer mimi naongea, lakini kuna vitu ulivizungumza pale kwa namna moja au nyingine, kama bado hivi hauja move on.
No, hapana, hii msiweke hiyo picha. Sababu gani? Unajua hii ni entertainment. Sawa bwana, hii ni entertainment. Hata mimi nilipotoa ile nyimbo sikujua kama itakuwa kubwa kiasi kile. Nafikiri ndio audio yangu kubwa ile. Audio ina milioni nafikiri. Sio kitu cha kawaida. Alafu audio ya singeli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Na mimi ninapofanya vile nafanya tu kwa ajili ya kufurahisha watu.
Okay.
Wala ina maana kwamba sina move on, sija move on au vipi. Babu mimi ningekuwa sija move on, hata nguvu ya kurekodi nafikiri ningeipata wapi?
Okay.
Umeona? Nisingeweza. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani watu tu wengine wanafikiria, lakini kwa wanaonijua na karibu nami wanajua kabisa Dulla yuko sawa na mambo yake yanaenda vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Mwijaku amefanya nini mpaka ukamwona ana akili sana?
Nani Mwijaku?
Yes.
Mwijaku ni genius kabisa. Yani unavyozungumzia watu wenye akili kubwa kwenye hii nchi, usiache kumweka Mwijaku. Yani mbali na namna ambavyo anaweza kawa anajichetua na nini, lakini ana target zake Mwijaku. Sio chizi. Mwijaku ni mtu ambaye anaweza kujitoa akili lakini kwenye jambo ambalo lina faida tu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Mwijaku namtazama kama miongoni mwa magenius ambao sawa, ukiwatazama kwa macho tu ya nyama ya kibinadamu huwezi kuelewa. Umeona? Lakini mimi hapa Dulla Makabila na akili yangu hii ya saba nimegundua Mwijaku sio mtu wa kawaida. Yaani nimuweke kabisa akilini, siongei ili ni trendi, siongei kwa sababu Mwijaku ajisikie vizuri, ila ukweli ndio huo. Kuna vitu anaviongea ukiangalia unaona kabisa da, hii sio kawaida. Ana akili kubwa sana mshikaji. Sijui, lakini mimi ninacho kujifunza.
Okay. Sawa. Kwa wasanii ambao wapo wana lipi la kutazama kwa Kings?
Kwa Kings nani lebo au umesema Kings ndio maana umenichanganya.
King Kiba mwenyewe. King mwenyewe, King Kiba. Yes, kwa King Kiba.
Wasanii ambao wapo kikubwa wajifunze tu. Wajifunze ku maintain kwa sababu unajua kwenye kutoka sawa bwana. Lakini sawa inaweza kuwa ni rahisi sawa, au hata kama utahustle na nini, lakini ku maintain pale nafasi yako usishuke ni ngumu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi mwenyewe sometimes nakutana kweli na watoto wananikaliaga kooni, sio wananikiaga vikao, wanatoa mangoma, unaambiwa mpaka nachanganyikiwa.
Anakuendea kwa waganga wakubwa kuliko wako.
Mimi kwa uchawi hawaniwezi.
Okay.
Kwa kuandika hawaniwezi. Alafu mimi nawachapa kwenye idea.
Okay.
Mimi naimba kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio hicho kitu akiwaza unaona da, jamaa huyu hatuwezi kushindana naye.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sometimes inanikutaga hiyo, yani unakutana kuna watu yani wanafumua hit badala ya hit, yani kideo audio, kideo audio event, kideo audio event show. Kwa hiyo zinachanganya. Lakini Ali aliweza kurelax. Kuna kipindi alipumzika zaidi ya mwaka. Umeona, na hasira karudi tena akatoa ngoma akarudi tena kwenye nafasi yake. Kwa hiyo mimi nampongeza sana.
Sawa. Ali kwa sasa hivi amewasha rasmi, tunaweza tukasema kwenye TV na radio. Kuna baadhi ya watu wanahisi au wanaweza wakahisi kwamba hiki ni kutokana na upande wa pili kuwa wana TV na radio, kwa wao wanatangaza sana ngoma zao kuliko ngoma za wasanii wengine, na ndio maana sasa hivi Ali naye akaamua kuanzisha TV na radio yake. Unahisi kwa ushindani jinsi ulivyo kwenye industry, Ali anaweza akatoboa akafika sehemu ambapo wenzio wameshafika tayari?
Kutoboa kila mtu anatoboa. Ukisema hivyo unajua unakuwa unakosea, yani kila mtu anatoboa kwa sababu kila kitu ni juhudi. Umeona bwana.
That's true.
Kwa jambo lolote kuna watu wa karakta kama tatu. Kuna mtu ana juhudi, kuna mtu ana talent, alafu kuna mtu ana bahati.
Oh yeah.
Sawa. Kwa ukishakuwa na juhudi hapa unaweza kumpita yeyote. Ndio maana yule Ronaldo yule, yani kwa talent ya Messi Ronaldo ingia hata robo. Lakini Ronaldo unaambiwa siku amesajiliwa Real Madrid pap, watu wamekuja mazoezini kwanza wamemkuta. Marcelo anafanya interview anaongea hivyo. Tumemkuta Ronaldo mazoezini, hatujui hata nani kamuelekeza, lakini tumemkuta. Na ameondoka mazoezini amemuacha pale. Sio umeelewa? Kwa Kiba yeye juhudi yake ndio itamfanya kwamba pengine sio tu kuwa raba kama hao, hata zaidi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay. Sawa.
Ya, juhudi. Mimi mwenyewe nafanya muziki lakini mimi sina juhudi.
Okay.
Mimi Mungu tu kwa upande wangu. Lakini ile kujifanya ndio nimekesha studio sio mpango wangu, sina mambo.
Unaga mambo kabisa wewe.
Sina mimi sina, ila nikipata muda ya kurekodi kwamba bana Hapa na rekodi sasa hivi, yani sitaki chochote.
Okay.
Ninachotaka ni kurekodi tu. Nakumbuka nilishawahi kumtimuaga mwanamke. Nilikuwa na rekodi. Maana mimi kwa warembo sio kitu cha masiara. Mimi kumtimua mrembo jambo jingine labda ninaumwa. Ila yule alikuwa ananiforce tuondoke tuondoke, naambia ngoja nimalizie.
Lakini vipi kipengele?
Kweli nikamrequest, nikamwambia wewe nenda.
Hamna shida.
Nenda tu bana fresh. Na kweli nilirekodi kibao na kibao chenyewe nipita huko. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani nilikuwa niko serious kweli na kazi yangu.
Sawa sawa.
Ila ni mara moja moja inatokea hivyo.
Sawa, Dulla, kwanza hongera kwa show huko ndani umekiwasha sana.
Asante sana.
Kwa ukubwa ambao umeweza kufanya ndani mbele ya Mheshimiwa Rais wa 400 katika nchi hii Tanzania, perform Singeli na msanii pekee ambaye upo leo. Lipi kwako la kujivunia kwanza kwenye hilo?
Mimi la kujivunia bwana. Unajua unaposema mtoto la mama nakuwa namaanisha, umeona bwana. Hii event kama umeiona ina watu wachache sana ambao ni wa maana. Sio, naelewa. Watu wengi sana walitamani kuwepo hapo. Umeona, kwa mimi kuwa ni miongoni mwa watu ambao wali kawafikiria. Mimi ndo kwanza najivunia, yani najivunia sana. Kwa hiyo nimshukuru pia kwa kunipa hiyo nafasi. Sababu bwana, naamini wapo wasanii wengi wa Singeli wengine ana matatizo nao, anawasiliana nao vizuri, lakini mpaka amesema bwana Dulla Makabila aje hapa, mwenyewe kashapima kaangalia uwezo wa chale zangu, majini yangu, ndele yangu ikoje, nikitokea na kuaje. Yani kashachungulia kaona kabisa huyu mwamba akitokea hapa kuna kitu kitaongezeka na watu wenyewe mmeona ndani huko. Kwa hiyo mimi nimefurahi kiukweli.
Okay.
Ulipoperform Furahi pale iliwafanya pia mpaka viongozi nao wakafurahi. Ilifika hatua wakasema mzungu bwana, kama wewe mshabiki mzungu usije mbele ndugu yangu.
Mimi bwana nilikuwa nazingua tu pale, unajua nazingua kwa sababu hii si entertainment bwana. Unajua muziki wetu wa Tanzania hautaki masuala kujifanya mimi sina tatizo na mtu, mimi simsemi mtu vibaya. Alo, utazame kama biashara. Bongo inapenda eka eka. Yaani bongo ukiona eka eka ndo unapata madili, ukiona eka eka ndo unatafuta kwenye show. Yaani wasanii hilo inabidi walijuage.
Okay.
Sana.
Mimi niseme asante
Dulla, ngoja tumalizie tuweke sawa. Umezungumza vingi kwenye moja ya interview, ukazungumzia mahusiano yako, kuna mwingine umemwacha, kuna mwingine talaka hazijaisha. Labda utuweke sawa kidogo hapo kuhusiana na uhalisia wa mfumo wa talaka, labda kwa wanawake ambao wameshakuwa
Kwa nani sasa?
wewe ambao walikuwa wake zako.
Raima. Raima ni mke wangu bado. Raima bado mke wangu.
kwamba taraka hazijaisha ama imekaa au kumpa taraka hata moja.
Sikumpa talaka zote mimi Raima. Sikumpa. Nilimpa talaka ila sio zote. Nilimpa talaka moja.
Okay.
Ya.
Kwanza ile umemrudia.
Basi si mke wako. Wanasema ukimpa taraka moja si mke wako.
Talaka moja. Sio kweli.
Basi.
Sio kweli.
Kwa una uwezo wa kumrudia.
Talaka tatu sasa pale ndio utoboi.
Sawa.
Ni mpaka aolewe, aachike, umuoe tena.
Wewe tena.
Na wewe uoe, mambo gani ya kipuuzi haya? Ni mke wangu yule.
Mpango ni kumrudia Dulla au kutafuta jiko lingine?
Nani?
Ule ambao umempa talaka moja.
Raima niko naye, nimrudie vipi yani? Yaani niko naye mpaka muda huu niko naye.
Na unatamba naye.
Niko naye Raima na natamba naye, ni mke wangu yani kwa kifupi.
Furahi kaka, furahi.
Ila tu sio mtu wa aina, sio maisha yake ndio maana ila suri atakuja pale mtaenda kumpokea pote, kamera itabidi ziongezeke.
Sio mtu tena wa